Ili tufanikiwe katika azma yetu hii ya mwaka mmoja unaokuja, lazima tuwe tuna mambo matatu. La kwanza, lazima tudumishe amani tuliyokuwa nayo. Haya yote tunayoyasema haya, tukikosa amani hakuna litakalofanyika. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu nimeshaanza kuhisi ndani ya jamii kumeanza maneno maneno yanayoashiria uvunjifu wa amani, na hususan maneno hayo yakitoka kwa viongozi ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Nataka nirudie, niwasihi wenzangu wote, nchi yetu leo ina amani, ina mshikamano, ina umoja. Tofauti zetu tumeweka pembeni, chuki tumeondoa.